Salamu familia ya Mavuno, ni furaha sana kuleta neno la Mungu leo na ninashukuru sana kwa mwezi huu wa Januari nimeweza kuhubiri sio tu kwa jumuiya yetu ya mtandaoni bali kwa kampasi zote za Mavuno duniani kote. Na pongezi kubwa kwa wachungaji wote wa kampasi ambao ni waandaji wa video hii katika kampasi yetu mbalimbali na wanaongoza familia tofauti za Mavuno na watu wote wanaoongoza karamu mbalimbali za watazamaji duniani kote. Ninawashukuru sana kila mmoja wenu. Pia ninashukuru sana kwa mwezi wa mzuri ambao Januari imekuwa. Leo tunakamilisha siku zetu 21 za kuomba na kufunga. Hongera! Na unapotazama kanisani unaweza kuona miili ya Januari. Kila mtu anaonekana wa kushangaza sana. Lakini ni safari gani hii imekuwa? Ni nini jambo kuu la ajabu jinsi gani ambalo Mungu amefanya kwa kuinua mikono? Ni wangapi ambao hii ilikuwa mara yao ya kwanza kuwahi kufunga kwa siku 21? Wacha nione kwa kuinua mikono. Siku ya kwanza kabisa. Lo, umefanikiwa, tumefurahi sana kwamba umeifanya, tumefurahi sana kwamba umeifanya, na tumpigie Bwana sauti kubwa. Msifuni Yesu. Ni Mungu wa ajabu sana tunayemtumikia, ambaye alitutunza, tumeweza kuomba, na ninafurahi sana kwa kila kitu ambacho ametubariki nacho tunapotembea safari hii. Wengi wenu kwa jinsi ya uraibu nyingi zimevunjika kwa jina la Yesu. Afya zenu nyingi zimerejeshwa, na nataka niwaambie maneno ya Yesu. Haya ni maneno ambayo ninayahisi sana kwa mtu fulani hapa. Nenda na usitende dhambi tena. Baadhi ya chakula hicho, zile viazi karanga, yani chips ulizokuwa unakula ukaacha kula, ndiyo maana mwili wako unajisikia vizuri. Usirudie kitu kilichokuangamiza hapo awali. Tuishi maisha ya afya kwa kwenda mbele. Naamini kwa Mungu ametukusudia kuwa na afya katika miili yetu kama jumuiya ya mwaka huu, na Mungu akipenda, kwa vile tunakuwa na mfungo mwingine wa siku 7 mwezi wa Mei na nyingine mwezi wa Septemba, kwa sababu ni mwenendo wetu wa maombi ya saumu. Hiyo ni mojawapo ya mienendo ambayo tunaanzia mwaka na tunasoma Biblia. Na kwa wale ambao bado hamjaanza kusoma Biblia, nataka niwakumbushe kwamba ukiingia kwenye website yetu katika hakika utapata taarifa za kukusaidia ili uweze kuungana nasi. Anza tu tulipo, hautakiwi kufikia kila kilichosoma awali. Unaweza kupata somo ya Januari baadaye, lakini unaweza kuanza na somo ya leo na tusome Agano Jipya mwakani pamoja. Na kisha hatimaye mwenendo mwingine zaidi wetu wa 3 Januari ambayo ni toleo la matunda ya kwanza, na leo ni mwisho wa Januari. Kwa wale ambao wanajua kuhusu matunda ya kwanza, kila mwezi tunatoa 10% ya mapato yetu kama zaka zetu. Hivi ndivyo tunavyosaidia huduma ya nyumba ya Mungu. Lakini Januari tunatoa sadaka na tunatoa fungu 1% ya mapato yetu tunayoiita matunda yetu ya kwanza. Hatua yetu ya ukarimu wa hali ya juu ni hatua ya kumtegemea Mungu, hatua ya imani kichaa na jua. Lakini hii ni moja ya njia ambayo Mungu anataka tukue tu katika kumjua yeye katika imani yetu. Na asante kwa watu wote ambao mmeweza kutoa kwamba tunaitumia kwa upanuzi wetu. Tunanunua ardhi kwa ajili ya makanisa, tunapanua ufalme wa Mungu na kutoa fursa kwa wengi kuisikia Injili kupitia hili. Na nataka tu kumbariki Mungu kwa kila mmoja wenu ambaye ametoa ahadi. Wengine wenu hata mmeanza kutoa, baadhi yenu hata mmeshaitoa kamili kwa wakati huu, na nimefurahishwa sana na hilo. Ikiwa bado haujaahidi kutoa matunda yako ya kwanza, basi nenda kwenye tovuti yetu www.mavunochurch.org na utapata kiungo hapo, na unaweza kuifuata kukupata ama kitakupa maelekeo kamili kuhusu jinsi ya kufanya hivyo. Sasa tumekuwa tukipitia mfululizo unaoitwa Unshakable, isiyotikisika. Tazama ulimwengu unaotuzunguka katika siku unaotuzunguka tumeona inakumbwa na dhoruba nyingi.
Tunapoenda katika siku zijazo, dhoruba hizi zitazidi tu. Lakini hamu ya Mungu ni kwamba watu wake wasitikisike bila kujali dhoruba wanazokubaliana nazo. Na katika mwezi huu mzima tumekuwa tukijifunza kutoka kwa mmoja wa viongozi wakuu wa Israeli aitwaye Yoshua kuhusu jinsi imani isiyotikisika inakuzwa. Tumejifunza kanuni kadhaa. Kwanza kabisa, kwa kuelewa kwamba vita vyote tunavyokumbana navyo maishani ni vita vya kiroho. Na vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Pili, kwa kuelewa kiongozi wetu wa kweli ni nani. Wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Ninahisi kama mtu anapaswa kuandika wimbo wa rap kuhusu hilo jambo. Na kisha tatu, ni lazima tuwe wanaume au wanawake wa imani. Na imani ni kufanya mapenzi ya Mungu, njia ya Mungu. Hizi ni kanuni za maisha. Kwa hivyo, ikiwa yeyote kati yenu alikosa mojawapo ya ujumbe hizi, unaweza kwenda mtandaoni kwa ukurasa wa YouTube wa Mavuno, au unaweza kutafuta podcast ya Pastor M kwenye Spotify. Na utaweza kupata nafasi na kujua na kuturuhusu kukua pamoja tunapoingia 2024. Sasa natumai unajua kuwa Mungu amejitolea wewe kuwa mshindi 2024. Niseme hivyo tena. Natumai unajua kuwa Mungu amejitolea wewe kuwa mshindi 2024. Ndiyo bora ujue hili. Mungu anataka uwe na imani isiyotikisika. Na kama tulivyoona wiki iliyopita, kile unachokiona kama vita mbele yako, Mungu anakiona kama ushindi nyuma yako. Tayari Mungu ameshatangaza kuwa wewe ni mshindi kabla ya 2024 kuanza. Lakini swali ni, ikiwa Mungu ananitamania sana kuniona nikifaulu, inakuwaje hivyo ama hiyo isiwe uzoefu wangu siku zote? Inakuwaje kuwa sijisikii kama nimefaulu? Ni jinsi gani hali huwa hivi? Mara nyingi kuwa wengi wetu tunahangaika na tunalegea na tunashindwa kufanikiwa mwaka baada ya mwaka. Ninaamini neno la Mungu lina kitu cha kusema kwetu kuhusu hili neno. Hebu tufungue pamoja nami katika Yoshua sura ya 7. Kichwa cha ujumbe wangu wa leo ni adui ndani. Adui ndani, the enemy within. Hebu tusome Yoshua sura ya 7 na hivi ndivyo inavyosema. Lakini Waisraeli hawakukuwa waaminifu katika vitu walivyokuwekwa wakfu. Akani mwana wa Karmi mwana wa Zimri mwana wa Zera wa kabila la Yuda akatwaa baadhi yao. Kwa hiyo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka Ai ulio karibu na Beth Aveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia, enendeni mkaipeleleze nchi. Basi hao watu wakapanda na kupeleleza Ai. Waliporudi kwa Yoshua wakasema, si lazima jeshi lote liandamane dhidi ya Ai. Tuma watu 2,000 au 3,000 wakiichukue, wala msilichoshe jeshi lote, maana huko ni watu wachache tu wanaishi. Basi wakaenda kama 3,000, lakini wakashindwa na watu wa Ai. Wakauawa wapata 36 kati yao. Wakafukuzwa Waisraeli kwenye lango la jiji hadi kwenye shimo za kuchimba mawe na kuwapiga kwenye miteremko. Hapo mioyo ya watu ikayeyuka kwa hofu na ikawa kama maji. Ndipo Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, akakaa humo hata hadi jioni. Wazee wa Israeli wakafanya vivyo hivyo, wakanyunyiza mavumbi vichwani. Yoshua akasema, ole Mungu wangu Mwenyezi, kwa nini umewezesha watu hawa kuvuka Yordani ili kututia mikononi mwa Waamori ili kutuangamiza? Laiti tungeridhika kukaa ng'ambo ya Yordani. Unisamehe mtumishi wako Bwana, niseme nini? Kwa kuwa Israeli wameshindwa na adui zake. Wakanani na watu wengine wa nchi watasikia jambo hili na watatuzingira na na kulifuta jina letu duniani. Utafanya nini basi kwa ajili ya jina lako? Bwana akamwambia Yoshua, simama. Unafanya nini kifudifudi? Israeli amefanya dhambi, wamelivunja agano langu nililowaamuru kulishika. Wamechukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, wameiba, wamedanganya, wameweka pamoja na mali zao. Ndiyo sababu Waisraeli hawawezi kusimama dhidi ya adui zao. Wanageuka na wanakimbia kwa sababu wamestahili kuangamizwa. Sitakuwa pamoja nanyi tena isipokuwa mkiharibu chochote miongoni mwenu ambacho kimetolewa kuangamizwa. Nenda ukawatakase watu. Kesho waambie, jitakaseni kwa kujitayarisha kwa ajili ya kesho. Kwa maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kuna vitu vilivyowekwa wakfu kati yako na Israeli, huwezi kusimama dhidi ya adui zako mpaka uwaondoe. Asubuhi jihudhurie kikabila kwa kila kabila. Ila ile kabila atakayochagua Bwana itasogea mbele na kwa jamaa. Jamaa atakayochagua Bwana itatoka jamii kwa jamii, na jamii atakayoichagua Bwana itasonga mbele mtu baada ya mtu. Yeyote atakayepatikana akiwa na vitu vilivyotekwa ama wekwa wakfu atateketezwa kwa moto pamoja na mali yake yote. Amelivunja agano la Yehova na kufanya jambo lisilo la kawaida katika Israeli. Kesho yake asubuhi na mapema Yoshua akawaagiza Waisraeli waje mbele kwa makabila, na Yuda akachaguliwa. Koo za Yuda zikaja na Wazera wakachaguliwa. Alileta ukoo wa Zera kwa jamaa, naye Zimri akachaguliwa. Yoshua akaleta familia yake mbele mtu baada ya mtu, naye Akani mwana wa Karmi mwana wa Zimri mwana wa Zera wa kabila la Yuda akachaguliwa. Kisha Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, mtukuze Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, umheshimu. Niambie umefanya nini, usinifiche. Akani akajibu, ni kweli nimetenda dhambi dhidi ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Hili ndilo nililofanya. Nilipoona katika nyara joho nzuri kutoka Babeli, shekeli 200 za fedha na kipande cha dhahabu chenye uzito wa shekeli 50, nilivitamani na kuvichukua. Yamefichwa ardhini ndani ya hema langu na fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, nao wakakimbia mpaka hemani, na tazama, ilikuwa imefichwa katika hema yake na ile fedha chini. Wakavichukua vile vitu kutoka katika hema, wakavileta kwa Yoshua na Waisraeli wote, na wakavitandaza mbele za Jehova. Kisha Yoshua pamoja na Israeli wote wakamchukua Akani mwana wa Zera, ile fedha na ile joho na kile kitambaa cha dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda na kondoo na hema yake na vitu alivyokuvya navyo mpaka bonde la Akori. Yoshua akasema, kwa nini umetuletea tabu hii? Bwana ataleta tabu juu yako leo. Ndipo Waisraeli wote wakampiga kwa mawe, na baada ya kuwapiga mawe waliosalia wakawateketeza. Juu ya Akani wakarundika rundo kubwa la mawe ambalo mpaka leo liko mpaka leo. Ndipo Bwana akagairi hasira yake kali. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa bonde la Akori. Maana yake Akori ni shida, bonde la Akori tangu wakati huo. Katika sura iliyotangulia, Yoshua sura ya 6 iliisha kwa maneno haya: basi Bwana akawa pamoja na Yoshua na sifa zake zikaenea katika nchi yote. Hii ni baada ya Yoshua kuuteka Yeriko. Baada ya mistari kama huo, ungetarajia sura inayofuata, sura ya 7, ianze kwa kusema basi Yoshua na watu wake wakabingirika kutoka ushindi hadi ushindi bila kutikisika kabisa, sivyo? Yani ndivyo ungetarajia. Hawa jamaa wameona ushindi, Mungu amewaongoza na wameona mambo ya ajabu. Na maanisha Yeriko Ulikuwa mji mkubwa Kanaani. Ulikuwa ni mji wenye nguvu zaidi, wenye kuta zake zenye nguvu, na kama ungeweza kuanguka kwao kwa urahisi sana, ni kipi kingine kingeweza kutumaini kusimama dhidi yao? Hiyo ndivyo unavyoweza kutarajia kwao wao kuendelea kutoka kwa nguvu hadi nguvu. Lakini sivyo. Tunasoma kwa nini? Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu moja kwa moja kutokana na ushindi usiowezekana, Waisraeli walijikuta na kushindwa kwa ushindi usiofaa. Ni nini kilitokea? Jeshi hili lililokuwa likisherekea ushindi lilijikuta likifukuzwa na adui dhaifu zaidi. Sasa baadhi ya watu hawapendi kusikia mahubiri kuhusu kushindwa, hasa mwanzoni mwa mwaka. Lakini nataka niseme hivi, tunapoanza mwaka, naamini kwamba tusidumu tu na mambo yatakayotuletea ushindi, bali pia tuelewe mambo yanayoweza kutusababisha kushindwa kwetu. Na hilo ndilo ninalotaka kuzungumzia leo. Sasa ukikumbuka kutoka kipindi cha usiku wa familia, yani Family Night, juma hili lililopita, tuliona jinsi Mungu alivyoruhusu kwa subira miaka 400 kwa watu wa Yeriko wageuke kutoka katika matendo yao ya uasi yao dhidi ya muumba wao. Na maanisha miaka 400 ilikuwa ni neema ya Mungu tu. Alikuwa anawapa muda wa kubadilika. Hata hivyo, hatimaye matokeo ya uasi wao yaliwapata. Rehema ya Mungu ikaisha, na Mungu alikuwa amewapa Waisraeli mamlaka ya kuangamiza kabisa kila kitu kilicho hai katika Yeriko, isipokuwa mtu mmoja tu aliyetubu, ambaye kwa bahati mbaya alikuwa kahaba aliyeitwa Rahabu na familia yake. Na kama tokeo la Waisraeli kuwa watiifu, walikuwa wameshinda vita vikali dhidi ya nguvu isiyo ya kawaida, dhidi ya adui mkuu sana. Lakini sasa kwa sababu ya dhambi walijikuta wameshindwa na adui dhaifu zaidi, adui ambaye ilikuwa rahisi kwao kumshinda, na wakaingiwa na hofu. Ninaamini kwamba kifungu chetu ni muhimu sana kwetu Mavuno tunapoingia 2024, kwa sababu kinatueleza mambo kadhaa kuhusu dhambi ambayo nadhani ni muhimu kwetu kuifahamu. Namba ya kwanza, dhambi binafsi itaharibu kusudi lako. Dhambi binafsi itaharibu kusudi lako. Mungu pia alikuwa amewaamuru Waisraeli wasijiweke kitu chochote cha thamani cha Yeriko. Lakini mmoja wa askari hao jina lake alikuwa Akani, na ninamfikiria Akani kama mtu huyu mkubwa, askari kama kila mtu anayepigana na ndugu zake. Lakini katikati ya vita aliona kifungu kilikuwa vazi zuri kutoka Babeli. Babeli ilikuwa kama kilele cha ustaarabu wakati huo. Vazi zuri kutoka huko lingekuwa na thamani ya pesa nyingi, na alipata shekeli 200 za fedha na kipande cha dhahabu uzani wake shekeli 50. Na kwa njia fulani, wakati watu wanapigana, naye yule jamaa alipata njia ya kuificha mahali fulani, kisha baada ya hapo akaipeleka kwenye maskani yake na kisha maskani yake, na akafikiria kuwa hakuna mtu atakayejua. Lakini unaona, hatua yake ilikuwa karibu kuibua masuala makubwa, sio kwake tu, bali kwa familia yake na taifa nzima. Sasa fikiri juu yake. Kusudi la Mungu kwa Akani, kwa sababu Mungu ana kusudi kwa kila mmoja wetu. Na kusudi la Mungu kwa Akani lilikuwa kwamba angekuwa sehemu ya kizazi kikubwa zaidi cha Israeli ambacho kingekaa katika nchi ya Kanaani, sawa na Waisraeli wengine. Mungu alitamani kwamba Akani asipoteze kamwe vita yoyote, kwamba angeishi maisha yenye matokeo mema, kwamba angesaidia kuanzisha taifa jipya la Israeli, kwamba angeketi pamoja mahali pamoto na akiwa mzee pamoja na wajukuu wake na kuwaambia hadithi kuhusu wema wa Mungu na kupitisha urithi mkubwa kwa watoto wake. Huu ulikuwa mpango wa Mungu kwa maisha yake. Lakini hili ndilo jambo ambalo yeye Ama wengi wetu hatukujua kwamba hata kama vile Mungu ameshaniahidi, ameshanihakikishia ushindi kama mwanawe au binti yake, mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuharibu ushindi huo ni mimi. Sikiliza, shetani hawezi kuhujumu ushindi wako. Ila Mungu akiruhusu, na Mungu hatairuhusu. Mtu pekee ambaye ataruhusu ushindi wako kuwa kwa hujuma ni nani? Ni wewe. Ndiyo, mimi ndiye mtu pekee ninayeweza kuhujumu ushindi wangu, na hilo ndilo somo kubwa ninaloamini tunaweza kujifunza kutoka na kifungu hiki, kuwa adui mkubwa wa ushindi wako ni adui aliye ndani, sio adui nje yako, sio chochote au hali, ni mimi. Mimi ndimi adui mkubwa wa ushindi wangu. Ili kuelewa hili, tunahitaji kuelewa asili ya dhambi. Dhambi sio tu kufanya kitu ambacho Mungu hakipendi. Eti kama mtoto mdogo aliyekamatwa akila sukari alafu anajifanya hajafanya hivyo. Dhambi ni mbaya zaidi. Katika Biblia neno dhambi iwe ni katika lugha ya Kiebrania au Kigiriki, kwa hakika ina maana ya kitu kimoja, kukosa kulenga alama. Hii inamaanisha kuwa kuna njia ambayo Mungu anataka tuishi. Mungu ana nia ya maisha yetu, na tunapochagua kupuuza mapenzi ya Mungu kimaksudi na kufanya kwa njia yetu, basi tunatenda dhambi, tunaenda zetu na tunatenda dhambi, tunajua kile ambacho tunapaswa kufanya na tunafanya kitu kingine badala yake. Hiyo ni dhambi ambayo kwa kweli ni uasi dhidi ya Mungu, na sio hata kufuata orodha ya sheria, kwa sababu wakati mwingine watu hufikiria dhambi kama nilifanya nini na kupuuza sheria. Sio juu ya sheria. Katika Warumi 1:20 Mtume Paulo anasema jambo la maana sana. Anasema, kwa maana tangu kuumbwa ulimwengu sifa za Mungu zisizoonekana, yani nguvu zake za milele na uungu wake, zimeonekana wazi wazi, zikifahamika kutokana na vitu vilivyofanyika, ili watu bila udhuru wasiwe bila udhuru. Kwa maneno mengine, Mungu ameweka utambuzi wa nafsi yake ndani ya kila moyo wa mwanadamu bila kujali tamaduni zao. Ameweka ufahamu wa njia zake juu ya kile ambacho ni sawa na inafaa na ni ya haki, tofauti kati ya mema na mabaya. Lakini kama wanadamu, tabia yetu ni kuegemea mbali na kile kilicho sawa na kuegemea kile kinachofanyika ama kinachotufanyia kazi, kuelekea ubinafsi, na hapo ndipo dhambi yetu inatoka. Shida ya dhambi ni kwamba inatuondoa kikamilifu kutoka kifuniko ama kufunikwa kwa Mungu na ulinzi wake, ambao ndiyo hasa tunaona katika hadithi hii ya Israeli. Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu, na tunapotoka kwenye maisha tunachagua nini? Tunachagua kifo au mauti, kinyume cha uzima. Ndiyo maana Paulo pia aliandika katika Warumi 6:26, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitenda dhambi unafanya kazi ya mauti, ndio mshahara wa dhambi ulivyo, na ni kama kile kinachokujia kwa haki ni mauti. Dhambi inaharibu kusudi lako. Akani hangeishi kamwe kufikia na kuona kusudi ambalo Mungu alimuumba kwa ajili yake, na hatimaye Mungu huharibu dhambi, huharibu maisha yetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Adui mkubwa wa ushindi wako ni adui aliye ndani. Unahitaji kukumbuka hilo. Kwa hiyo katika kifungu hiki ukifikiria juu ya hilo, si Akani pekee anayetenda dhambi, kwa sababu Yoshua kiongozi wa Israeli yeye pia anamwasi Mungu. Kwa nini ninasema hivi? Anatuma wapelelezi kama vile alivyofanya kwa wakati wa Yeriko kuchunguza jiji la Ai. Lakini safari hii, wakati hata baada ya kupata ripoti yao, hatupati dalili zozote kwamba waliomba au hata walimuuliza Mungu unafikiria nini? Na maanisha alihisi tunaweza kufanya hili, hili tutalishughulikia hii. Je, ni mara ngapi tunafanya jambo lile lile?
Na sadiki mara nyingi mimi matendo yangu yanaweza kuwa hivyo. Ni kama ndiyo Mungu, ninaweza hii, ningeweza kuomba kuhusu hili lingine likubwa, lakini hili ni jambo gani kidogo kubwa hili? Hapana, hili halikuhusu. Kumbuka huko nyuma wakati kwa wale mliokuwa kule Kenya, wakati barabara zilikuwa mbovu sana, ungesafiri hata hadi mashambani, hata kama eneo lako la mashambani lilikuwa umbali wa masaa mawili tu kama yangu. Nakumbuka wazazi wangu wote walikuwa wakisimama pale na kushikamana mikono na kuomba karibu na gari hilo. Waliomba wakisema, Mungu atulinde kwenye barabara hizi. Halafu wakatengeneza barabara kuu, na sasa naingia tu kwenye gari na ninaenda huko bila kufikiria. Haufikirii hata kuomba kama Mungu ni kama Mungu, hii nitashughulikia. Ni sawa na mwanadamu ama wanadamu, tuna namna tu ya kumsukuma Mungu pembeni tunapofikiria sisi ndio tunatawala. Mimi namwendea Mungu tu kwa maombi ninapohisi changamoto ni kubwa kuniliko mimi. Kuna mtu yeyote anayenihisi kwenye hii? Na matokeo ya Yoshua na Waisraeli yalikuwa ni ya kufa. Maana naamini wangeomba, Mungu angewaambia pale kambini, angewaambia washikilie kidogo pale, kabla hatujaenda mbele kuna tatizo pale kambini, na watu wasingelilazimika kukufa. Unaona, tuna tabia ya kukimbilia maisha halafu tunamrejelea Mungu atutengenezee mambo mara tunapoyaharibu. Ni bora sana tunapomtafuta Mungu ili kupata hekima kabla hatujafanya fujo katika maisha yetu. Dhambi ya kibinafsi itaharibu kusudi letu. Mwambie jirani yako, dhambi ya kibinafsi inaweza kuharibu kusudi lako. Lakini basi nambari pili, kuna kwamba hiyo haistahili. Dhambi ya binafsi ina matokeo ya kijamii. Dhambi ya kibinafsi ina matokeo ya kijamii. Wakati Akani alishindwa na majaribu na kuficha vitu vya thamani katika hema lake, pengine alifikiri hili lilikuwa jambo dogo ambalo hakuna mtu angewahi kuliona. Ni jambo dogo ambalo hakuna mtu angewahi kuliona. Ni uhalifu usio na mwathirika. A crime without a victim. Hakujua kwamba jambo hili lingesababisha si kifo chake tu, bali cha ndugu zake 36 wanajeshi. Mtu yeyote anayehudumu katika jeshi atakwambia hao watu unaopigana nao ni kama ndugu zako. 36 kati yao wanakaribia kufa sababu ya Akani. Kila mmoja wao alikuwa mlezi mkuu wa familia yake. 36 wanawake wangefanyika wajane maisha yao yote. Seti 36 za watoto wangekuwa bila baba, mayatima maisha yao yote, na athari ambazo zingekuwa nazo kwa vizazi katika familia zao. Lakini kwa Akani ingekuwa mbaya zaidi, kwa sababu mke wake mwenyewe na watoto wake wangekufa kwa sababu ya matendo yake. Sasa hadithi ya Akani ni ushuhuda kwetu kuhusu uzito wa dhambi, na si tu uzito wake katika maisha yetu wenyewe, lakini katika maisha ya wale wanaotuzunguka. Inatufundisha kwamba tunapomwasi Mungu, dhambi haitudhuru tu, inaathiri watu wanaotuzunguka. Dhambi yangu inaathiri kwenye ndoa, inaathari kwenye ndoa yangu, dhambi yangu inaathari kwenye watoto wangu, dhambi yangu ina athari kwenye biashara yangu au kazi yangu, dhambi yangu ina athari kwenye huduma yangu, na dhambi yangu ina athari kwa watu wanaonizunguka. Ndivyo ilivyo. Natamani isingekuwa hivyo. Natamani sana isingekuwa hivi. Laiti Mungu angeunda ulimwengu huu ili kwamba mtu anayetenda dhambi tu ndiye anayeathiriwa na dhambi yake. Lakini fikiri juu ya jambo hili. Hilo ndivyo hufanyika katika ulimwengu wa kimwili. Ni kama nikaenda kuendesha gari langu kwenye barabara kuu nikiwa nimelewa na kusababisha ajali. Inawezekana ni mimi niliyekuwa nimelewa Na pengine watu waliokuwa ama niliwagonga walikuwa wanaenda kanisani kusali, lakini matokeo yake itakuwa juu ya watu wengine ambao niliwagonga nao kama vile mimi mwenyewe. Na ni watu wangapi wamehuzunishwa na kufiwa na mtu fulani ambaye alikuwa mtenda dhambi bila hatia? Ulikuwa ukifanya mambo yako mwenyewe au mtu wako alikuwa akifanya mambo yake mwenyewe bila hatia, na dhambi ya mtu mwingine imewaumiza. Au hii hapa mfano nyingine. Labda nitazungumzia juu ya mojawapo ambayo watu wengi wanaweza kufikiria kama dhambi isiyo na mwathirika. Naweza kufikiria kuwa kutazama pornografia haitamdhuru mtu yeyote. Ninamaanisha niko mbele ya kompyuta yangu tu. Kuifunga hakuna mtu anayeweza kuiona. Namaanisha kuwa inanihusu mimi tu, ni chaguo langu, ni maisha yangu, sio mtu mwingine. Lakini hapa kuna jambo nataka uelewe kwamba hatua hiyo inachochea usafirishaji haramu wa binadamu duniani, kwa sababu wasichana wote wadogo ambao ni mabinti wa watu, jameni, kwa kusema kweli, na huenda utapata binti siku moja Mungu akipenda. Unahitaji kuelewa kwamba kuna mabinti wanatekwa nyara leo na kufanywa ama kufanyiwa biashara na kulazimishwa kuigiza kwenye video hizo za ngono ili kuingia katika biashara ya ngono kinyume na matakwa yao, kwa sababu ya mahitaji ya pornografia ambayo watu kama wewe na mimi tunaweza kuwa tunaweka ikuwe hivyo. Kwa hivyo unaelewa, sio uhalifu usio na hatia, na hata tuwaache watu huko nje, kwa sababu itawadhuru watu wengine, lakini kwa mambo ya kibinafsi itamdhuru mtu unayefunga naye ndoa, kwa sababu itakuwa na ushawishi mbaya kwenye uhusiano wako. Hili limethibitika pasi na shaka, hata si jambo la mjadala. Litaharibu na kuharibu ndoa yako kwa kiasi kikubwa, na kwa kuharibu ndoa yako ya baadaye pia unadhuru watoto wako wa baadaye, kwa sababu kuna uwezekano kwamba watakuwa na uhusiano na wenzi wao jinsi walivyoona wazazi wao wewe ukihusiana na mwenzi wako. Kwa hiyo sio tu umeharibu ndoa yako, umeharibu vizazi vya ndoa kwenye familia yako. Umeanzisha ngome ya kizazi kwenye familia yako. Unaona ukweli dhahiri wa jambo hili. Baadhi ya familia zetu siku hizi zinapambana na mifumo ambayo ni matokeo ya dhambi ya mababu wa vizazi vya awali. Sote tunajua familia ambazo ulevi ni kawaida, inakaribia kuzingatiwa kama maumbile. Ninajua familia moja ambapo wana 5 kati ya 6 wote wamekufa kutokana na masuala yanayohusiana na pombe katika miaka 10 iliyopita. Ni wazimu. Hii siyo jambo la kawaida. Labda kuna watu ambao familia zao zimetatizika kwa hasira isiyodhibitiwa na kuharibu, na karibu inaonekana kama hivi ndivyo ilivyo. Sisi ni watu wenye hasira tu, na unaona hasira na mlipuko na mapigano na vurugu. Au wanaume katika familia hii hawaafikii malengo. Hasa watu wanasema ama watu watasema kuwa ni kama wanaume wote hawapati kazi nzuri ingawa wana uwezo wote wa kufanya kazi hivyo. Au wanawake katika familia hii huwa wana watoto nje ya ndoa na huwa hawana ndoa nzuri. Sikiliza, haya mambo si ya kawaida. Haya ni matokeo ya jumuiya ya dhambi za kizazi kilichotangulia. Ndiyo maana tulichukua muda mwingi katika juma la kwanza la maombi yetu ya kufunga ili kuvunja ngome ya vizazi katika familia zetu, kwa sababu kuna mambo yanakuja kwako na bado si wewe uliyeyasababisha. Je, unaweza kukiona? Iwe ni ufisadi katika biashara yangu, iwe ni hasira isiyodhibitiwa, iwe ni uchoyo, iwe ni udanganyifu katika ndoa, iwe ni uraibu wangu kama ni kusema uongo. Hakuna kitu kama dhambi isiyo na mwathirika. Matendo yangu madogo Yatakuwa na uwezo wa kudhuru na kuharibu vizazi. Kwa hivyo tafadhali usisahau kwamba adui mkubwa wa ushindi wako ni adui aliye ndani. Ndiyo, Mungu amekuhakikishia ushindi, Mungu amekuahidi ushindi, Mungu ameufanyia kazi ushindi wako, lakini adui mkubwa wa ushindi huo ni adui aliye ndani. Mwana au binti wa Mungu. Naomba kwamba utaona na unaweza kuona jinsi dhambi yetu ilivyo hatari na jinsi uasi wetu dhidi ya Mungu unaweza kuwa hatari. Sio tu kwa maisha yetu, sio tu maisha yetu yamo hatarini, lakini maisha ya wale tunaowapenda. Ni maisha ya wale ambao hatungependa kamwe kuwadhuru. Ni maisha ya wale ambao Mungu amewaweka karibu nasi. Na kadri tunavyokuwa juu katika uongozi, ndivyo matokeo ya dhambi yetu yanavyokuwa makubwa zaidi. Ninamaanisha nini? Kwa sababu ya dhambi ya Akani, familia yake yote iliangamizwa. Lakini kwa sababu ya dhambi ya Yoshua, taifa zima lilishindwa. Je, unaona kiwango cha uwajibikaji kinasababisha watu wengi zaidi kuathirika ama kudhurika? Adui mkubwa wa ushindi wako ni adui aliye ndani. Mwambie jirani yako, tuseme pamoja, adui mkubwa wa ushindi wako ni adui aliye ndani. Nataka kila mtu katika kanisa hili, nataka hilo lisikike kwa ajili yetu, kwa sababu tunahitaji kuelewa kwamba dhambi ya kibinafsi itaharibu kusudi lako na itakuwa na matokeo ya jumuiya na itasimamisha ushindi ambao Mungu ametuahidi. Lakini hapa kuna namba ya tatu na ni jambo la mwisho tunalolifunza kuhusu dhambi katika kifungu hiki. Dhambi ya binafsi lazima ishughulikiwe. Dhambi ya binafsi lazima ishughulikiwe. Unajua, kama tumejifunza, chaguo zetu zinaweza kuharibu kusudi la Mungu kwetu na kuwadhuru sana wale tunaowaongoza. Lakini kwa bahati nzuri, na hapa kuna habari njema, Mungu ni mwingi wa neema. Daima anatupa nafasi ya pili, daima anatupa nafasi nyingine tunapoangama na kuacha dhambi zetu. Tunajuaje hili? Kwa sababu mstari wa 6 inatuambia kile kilichotokea wakati Yoshua alipotambua kosa lake. Anafanya nini? Ndipo Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, akakaa humo hata jioni. Wazee wa Israeli wakafanya vivyo hivyo, wakanyunyizia mavumbi vichwani. Yaani watu hawa walikuwa kama wanalia, Bwana tusaidie. Yoshua na viongozi wengine wa kitaifa walijinyenyekeza mbele za Mungu, walilimlilia Mungu awasaidie na Mungu akajibu. Mungu ni Mungu mwenye neema, na si mwenye neema tu, bali aliwafunulia tatizo lililokuwa ni nini na wanapaswa kufanya nini ili kulitatua. Na jambo la kushangaza ni kwamba katika Yoshua sura ya 8, Mungu aliwapa mbinu mpya na wakaitumia kushinda vita dhidi ya Ai. Baba yetu wa mbinguni ni Mungu wa nafasi ya pili. Hakuwahesabia dhambi zao, lakini walipokuja kwa unyenyekevu na kuangama mbele zake, alikuwa tayari kuwapa nafasi ya pili. Lakini haikuwa hivyo kwa Akani. Hakuwa tayari kukiri dhambi yake. Niliona jambo la kustaabisha, sijui kama umeiona pia. Kuna jambo zima lililofanyika kifungu hichi na kulifanya kifungu hichi kuwa refu sana. Tazama, ingawa Mungu alijua ni nini hasa kilikuwa kinasababisha tatizo hilo, hakulifunua mara moja kwa Yoshua. Unaona ni nini Mungu alifanya? Baada yake alimpa muda mrefu wa kuzunguka ili kugundua ni nani aliyekuwa amefanya jambo hili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tangazeni kwa kila mtu kuwa kesho tunaenda kumtafuta mhalifu. Hivyo kila mtu analala akijua kesho tunamtafuta mhalifu na kujua tatizo ni nini, na kama muda wote huo kwa ujumla usiku kucha. Kisha kesho yake asubuhi wanaanza na makabila. Wanagawanywa makabila yote na makabila pamoja linachaguliwa. Maelfu ya watu ambao ni nyingi ama ni wingi wa taratibu. Kisha baada ya hapo kabila hilo linaletwa katikati na kisha wao wanagawanywa kwa ukoo. Na kila koo moja inachaguliwa na kama mchakato mzima. Kwa nini Mungu aliruhusu Waisraeli kupitia mchakato huu mzima? Naamini ni kiashiria cha wazi kabisa cha rehema za Mungu, kwamba Mungu alikuwa akimpa Akani nafasi ya kuinua mkono wake na kusema, samahani, ni mimi niliyefanya hivyo. Ni mimi, ninakiri kwamba mimi ndiye niliyefanya fujo. Lakini kupitia mchakato huo wote, Akani anafanya nini? Alifunga midomo yake kwa nguvu, akitumaini hadi dakika ya mwisho kwamba hangegunduliwa kuwa hatakamatwa. Na pale tu alipogundulia ndipo hatimaye akakubali kile alichokifanya. Miaka mingi baadaye, Mfalme Sulemani angeandika katika Mithali 28:13 aya, yeyote afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye azungumzaye na kuziacha hupata rehema. Njia ya kushughulikia na dhambi ili isiharibu kusudi letu ni kuharibu na kuharibu wale tunaowapenda, sio kujifanya hakuna kitu kilichotokea. Watu wa Mungu, hiyo sio njia tunavyoshughulikia ama tunavyoshughulika nayo, sio kwa kuendelea tu na kutuamini na kutumaini kwamba hakuna mtu atakayegundua. Biblia inasema tunapoziungama dhambi zetu kwamba tunapokea msamaha, tunapokea rehema. Tunapoungama dhambi, tunamwambia Mungu kile anachojua tayari. Kwa njia nyingine ni kwamba hatusemi kitu ambacho Mungu anaenda kushtuka na kumaka. Ah, ulifanya hivyo. Sio kama Mungu anashtuka. Tayari anajua ni nini, lakini Mungu anajua kwamba haiwezekani kwa uwezo wetu wenyewe kuishi maisha yasiyo na dhambi. Tayari anajua wewe ni mwenye dhambi, anajua tayari utaharibu. Kwa hiyo ametutengenezea njia, akijua kwamba tutatenda dhambi. Na njia hiyo ndiyo njia ya muungano, maungamo na toba. Tunapoungama dhambi zetu kwa unyenyekevu na unyoofu kwa Mungu, Mungu anaweza kuingilia kati na kutusaidia tunapotubu. Na kutusaidia. Tunapotubu ina maana kwamba tunachagua kuacha dhambi zetu, basi Mungu anatupa uwezo wa kubadilika. Ninaamini sana, na hapa kuna jambo la kushangaza ambalo sijawahi kufikiria juu ya hili hadi niliposoma kifungu hiki kwenye ujumbe huu. Ikiwa tu Akani alikuwa amekiri na kutubu dhambi yake katika wakati huo wote ambao Mungu alikuwa akimpa, ikiwa tu Akani alikuwa amekiri na kutubu kwa dhati, ninaamini angeokolewa na familia yake ingeokolewa pia. Kwa sababu waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 1 aya 9 inatuambia kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ni msiba ulioje! Ni msiba ulioje! Dhambi hutuvuta mbali na Mungu, chanzo cha uhai wote. Lakini kukiri na toba huturuhusu kupokea zawadi ya huruma ya Mungu. Na ndiyo maana napenda Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Najua tulisoma sehemu yake ya kwanza, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sehemu ya pili inasema hivi, mstari nzima unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu wangu, ndiyo dhambi inaniletea kifo, lakini zawadi ya Mungu ni rehema. Zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Ninapolia na kuungama, unajua ninapokea nini? Rehema za Mungu. Mungu kwa sababu ya upendo wake kwetu alikuja duniani katika umbo la mwanadamu kushughulikia tatizo la dhambi. Mungu alishajua siwezi kulishughulikia hivyo. Hivyo alilishughulikia kwa ajili yangu. Alichukua adhabu yangu kama yake kwa kuchukua kifo msalabani, ili kukubaliana na matokeo ya dhambi yangu, na Mungu anataka nipate uzima huo, uzima wa milele.
Anataka nishinde, tayari amenishindia ushindi. Anataka nisitikisike, anataka tusitetereke, lakini lazima ushughulike na adui aliye ndani yako. Lazima umkiri, lazima uikane, lazima uichukue hiyo rehema ya Mungu, kwa sababu adui mkubwa wa ushindi wako ni adui aliye ndani. Ninaamini kwamba leo kuna mtu hapa ambaye ananisikiliza ujumbe huu na unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Kwa maana kwa namna fulani, kwa mara ya kwanza umegundua leo kwamba umekuwa ukiishi katika uasi dhidi ya muumba wako na unataka kurekebisha mambo, na nitakachofanya, nitakupa nafasi ya kufanya hivyo. Na kwa hivyo nitakachofanya ni kumwalika mchungaji wa chuo aje tu kukuombea na kukuongoza katika kufanya maombi hayo. Kwa hiyo ukiwa hapa, nitakuomba sana njoo ujiandae kujitambulisha tu ili tuweze kuomba, maana naamini leo Mungu anataka kukupa zawadi ya rehema zake. Na tunavyofanya hivyo, kampasi pia kitakuongoza katika maombi kwa ajili ya mambo mengine yote katika ujumbe huu. Na wanapofanya hivyo, nataka tu kusema wema wa Mungu imekuwa ajabu kuwa nawe mwezi huu mzima. Asante kwa kuniruhusu ndani ya mioyo yenu. Asante kwa kuruhusu neno la Mungu likutengeneze na kukusaidia, kwa kuwa kila kitu Mungu anataka uwe. Niwaalike wachungaji wa chuo hicho waje juu na kuombea kabla hawajatuongoza kuhitimisha ibada ya leo. Mungu akubariki Mavuno, na mwaka huu tusitikisike. Kwa wale wanaotutazama mtandaoni, ninaamini kwamba leo tuna wengine wanaotazama ambao wanahitaji kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Ulivyosikia ujumbe huu, umehukumiwa kwa kweli, unamuasi Mungu wako kweli, unaishi maisha yako mwenyewe. Kwani umesikiliza ujumbe huu na unasema, mchungaji, niombee, nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu. Ukiwa hapa, ningependa kukuongoza katika maombi kama vile ninavyoombea watu wengine wote. Kabla sijawaombea wengine wote, kwa kuitikia ujumbe huu, ningependa kukuomba kwa hivyo kukuombea. Kwa hivyo nataka kutualika tuinamishe vichwa kwa dakika moja tu. Na kama ni wewe unataka kuomba, nataka kuomba usali tu sala hii baada yangu, na nyinyi nyote mliosali sala hii hapo awali, kama mungesema vile vile ili kuthibitisha wokovu wenu wenyewe. Mpendwa Yesu, ninakuja kwako leo kukuomba unisamehe dhambi zangu. Nakiri ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, nahitaji wokovu wako, na ninakukaribisha sasa uje unisamehe dhambi yangu kama ulivyoahidi katika neno lako. Nijaze Roho Mtakatifu kwamba nitakuwa mtoto wa Mungu. Kuanzia leo mimi ni wako kweli, na nitakufuata huku ukinisaidia, na sasa namkataa adui na kazi zake zote. Na kuomba Baba unirehemu mimi na familia yangu, na uzivunje ngome zote ambayo yangetupata kwa sababu ya matendo yangu ya dhambi. Tusaidie kutembea katika uhuru Bwana, katika jina la Yesu, amina. Haya, kama umeomba maombi hayo, najivunia sana, napenda ukweli kwamba Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili, na naamini anasema unapoomba maombi ya namna hiyo na unaamini moyoni mwako kuwa Yesu ni Bwana, na kwamba unaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, kwamba umeokoka, na hivyo nataka kukaribisha kwenye familia na kusema kwamba sikiliza, Mungu anasema kwamba atakusaidia kutembea katika njia hii. Ninataka tu kuwaombea sisi wengine tunapohitimisha, na nitaomba tu tupokee maombi haya pamoja. Baba, ninakushukuru kwa wema wako, kwa rehema zako kwetu. Ninashukuru kwamba Bwana, sasa hivi wapo waliohukumiwa kwa sababu wamekuwa wakiishi katika dhambi. Na baadhi yenu kwa njia yoyote ile, eneo lako la dhambi Bwana amekuhukumu kuhusu.
Iwe ni katika familia yako, iwe ni katika maisha yako ya ngono, iwe ni katika fedha zako, iwe ni katika kazi yako au biashara yako, yalete kwa Bwana. Ninakualika wiki hii kwamba utalikabidhi tu eneo hilo kwa Bwana kwa kuungama katika maombi. Baba, nakushukuru kwa kuwa unasema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na Baba, naomba tu watu wako kwamba sasa hivi upate kuvunja kila ngome ya dhambi. Dhambi hii ya mazoea, utaivunja hiyo nguvu ya watu wako ambayo tunapoungama kwako na kuwa Bwana, hata tunapoungama kwamba wanaotuzunguka nao wanaotuzunguka tunawaamini ambao wanaweza kutusaidia kutembea kwa kuwajibika katika vikundi vyetu vya wanafunzi, kwamba Baba Mungu utatusaidia tuishi maisha ya ushindi mwaka wa 2024. Baba, pia nataka kuwaombea mtu hapa ambaye ni mwathirika wa dhambi ya mtu mwingine. Baadhi yenu labda mmetoka tu sehemu ambayo aidha mmefiwa au mmepitia magonjwa au mambo tofauti kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine ambayo haikuwa na uhusiano wowote na wewe, na labda umekuwa mahali hapo kwa shida kwa sababu tu ya hayo. Lakini Baba, nataka nikuruhusu kwa sababu wewe ndiwe Mungu uvunjaye kila minyororo. Ipo nguvu katika jina la Yesu ya kuvunja kila minyororo. Na hivyo na kuomba Baba Mungu leo uivunje minyororo ya ngome za vizazi katika kati ya watu wako. Na kuomba Bwana utufundishe namna ya kuomba, utuonyeshe namna ya kuomba mwaka huu. Bwana, ulisema unaifundisha mikono yetu kwa vita na vidole vyetu kwa vita. Utufundishe Bwana, ili Baba tutaweza kutembea kwa uhuru na pia kushinda uhuru kwa wengine wengi walioutumwa na Baba Mungu. Pia nataka tu kuwaombea jumuiya yetu mwaka huu. Naomba Baba utusaidie kutembea katika jumuiya na uwajibikaji katika vikundi vyetu vya wanafunzi, kwamba Bwana tutasaidiana kuinuana, kwamba hakuna hata mmoja wetu atakayetembea katika njia ya uasi au dhambi ambayo ingeharibu kusudi na kuathiri wale wanaotuzunguka. Na kwa hivyo tunakushukuru Bwana, utuepushe na dhambi, utusaidie kuikimbia, utusaidie tusijaribu kuificha au kuifunika kama Akani alivyofanya, tukifikiri kwamba hakuna mtu atakayejua. Tusaidie kuichukia dhambi Bwana na kukupenda kwa shauku. Haya ni maombi yetu Bwana, na kwamba tusijidhuru sisi wenyewe au wanaotuzunguka Bwana. Tunakupenda, tunakubariki, tunakushukuru kwa kuwa uko hapa, tunakushukuru kwa kuwa umetusikia hata tunapoleta maombi haya mbele zako na kuomba Bwana, hata tunaposogea mwezi ujao wa mwaka, kwani tumefika Januari Baba, ama tumemaliza Januari. Baba Mungu, uwe umejaa shukrani ukitupa ushindi uliojaa neema. Naomba watu wako watembee bila kutetereka, waishi maisha yasiyotikisika mwaka huu. Maana Bwana wamekutana na huyu Mungu anayetusaidia kusimama imara. Na hivyo na wabariki watu wa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu wanasema kwa pamoja, amen. Amina. Mungu akubariki na tuonane wiki ijayo.